Naanza kunudhumu kwa isimu yake Karima, Mola mtukufu wa milele mwenye dawama. Zimewaenea watu wote zake neema, swala na salamu kwa mtume zende daima. Na jamaa zake na sahaba tuwasalie, tupate akheri miongoni mwao tungie. Siku ya kiyama wasimame watuombe, tupate nusura siku nzito ya jahannama. Haya yanatosha, sendi mno kwa dibaji, kwani nina mambo napenda kuyahitaji. Ni hadithi njema ya usiku wa miraji ya mtume wetu mpandishwa katika sama. Ilipowadia Mola wetu kudhihirisha cheo cha mtume, Jibrilu alimshusha. Akaja nyumbani kwa mtume akamwamsha, ondoka silale, Mola wako akuita hima. Alipoamka Jibrilu alipasua kifua cha tumwa, taka zote akaondoa, kisha kikajazwa kila mema kile kifua. Akaja Buraki mbele yao akasimama. Jibrilu kasema, Mola wako akusalimu, tumekuja kuita twende nawe kwake karimu. Upande Buraki kwa heshima na taadhimu, Buraki ni nyama ametoka katika sama. Wakenda kwa mbio wakafika kwenye Madina. Jibrilu kamba, shuka hapa muombe Rabbana, swali kwa vizuri rakaati mbili za suna, kisha umsifu Mola wako kwa sifa njema. Wakashika njia wakafika Jabali Turi. Jibrilu kamba, swali hapa upate kheri, hapa ni mahali Maulana Mola Qahari amemsemeza Nabii Musa maneno mema. Wakafululiza wakafika Baiti Lahamu alipozaliwa Nabii Isa wa Mariamu. Jibrilu kamba, swali hapa penye makamu, muombe Rabbuka hapa pia mahala pema. Na katika kwenda wakaona watu njiani, na kijinga chake amunguze na bilamini. Jibrilu kamba, soma dua, omba manani. Nabii akaomba Mola wake akakizima. Na katika kwenda wakaona jini njiani, na kijinga chake amunguze Nabil Amini. Jibrilu kasema soma dua uombe Manani, Nabii akaomba Mola wake akakizima. Baada ya haya mambo mengi wakayaona, wakaona watu wakipanda mara huvuna. Jibrilu kasema watu hao mujahidina wendao jihadi, wajaziwa mema daima. Baada kidogo ikanuka harufu nzuri, Jibrilu kamba ni harufu ya mwenye kheri. Msusi wa nywele akisuka watu vizuri, binti Firauni akisuka kwake.